Hii ni shule kubwa na maarufu sana hapa mjini. Wanaosoma hapa ni wakishua tu. Sasa mida hii kama kawaida lecture anafundisha, ila kila akiuliza maswali anajibu mtu mmoja tu, na huyu mwamba anaitwa Alex, na wanafunzi wenzake wote wanampongeza tu kwa anayofanya. Haya bana, huku upande wa pili kwa washua kuna huyu dada anaitwa Joan, yuko busy anapakia tu. Muda si punde mama yake akatokea. Wewe unafanya nini hapo? Ni mara ngapi nimekwambia usiwe unakunywa chai asubuhi? Tena unakula na mikate kabisa, unataka kunenepa? Akamuita mfanyakazi, Dennis, Dennis, Dennis. Si punde akatokea eneo la tukio. Kwa nini unamwandalia mwanangu msosi mwingi kiasi hiki? Dennis majibu hana. Yaani mwanao kimodo akivaa hata uniform anapendeza, lakini kwa nini mwanangu? Tatizo lako nini wewe? Unataka wewe chibonge au? Na wewe huwezi hata kujifunza kwa mwenzako. Anajitunza vizuri, anajua nini chakula na nini cha kutokula, anajua kwenda na wakati. Jifunze kutoka kwake. Bi mkubwa akachukua sahani ya chakula akapunguza chakula chote, kisha akamwambia mfanyakazi, Dennis, hebu ondoa ule msosi ambao nimeupunguza. Kisha akateleza. Joan akabaki analia tu, mama yake kumsifia mtoto mwingine inamkata sana hiyo. Haya bana, mida baadaye Joan akaleta shule na chuma aina ya renji. Ile anashuka tu akamuona Alex, akamuita. Jamaa akageuka na akasogea kumsikiliza. Samani, tunaweza kuongea kidogo? Oh, hapana, kwa sasa niko na washikaji zangu tunajenga, lakini baadaye tunaweza tukaongea. Ah, Joan akawa mpole, jamaa akateleza. Huku ushuani tunapata nafasi ya kuoneshwa yule mtoto aliyekuwa anasifiwa na Mazausi. Huyu dada anaitwa Mimi, ni mtoto wa huyu mama mfanyakazi. Anasoma shule nyingine tofauti na Joan. Leo hii kapata medali shuleni kwake kwa sababu ya kufaulu vizuri darasani. Kwa hiyo wakawa wanamuonesha Mazaus. Maza akawa anamwaga sifa tu. Punde akaingia Joan. Bi mkubwa akamuita kumuonesha medali ya mwenzake huku anamwagia sifa Mimi. Joan akajichekesha kinafiki tu. Kisha akaaga akasepa, akaenda mpaka getoni mwake, akaanza kupiga kinanda, anaimba magoma ya huzuni kweli. Anahisi kwamba watu wampendi na wanamkataa, yaani hakuna anayejivunia yeye. Ah bana, kesho mjini shule Joan akakutana na Alex. Akawa anamuomba weekend hii watoke pamoja, lakini Alex akamkataa tena, akamwambia kwamba weekend hii anaenda kutoka na washikaji zake, lakini asijali kwa kuwa watatoka weekend nyingine. Joan akamuuliza, kweli unaniahidi? Akamwambia ndio, wala usijali. Joan akageukia mashoga zake, akawa anafurahi sana kwa kujua kwamba weekend nyingine anatoka na Alex. Haya bana, huyu Mimi huwa na kawaida akitoka shule anamsaidia kazi mama yake. Leo amekuja na taarifa kwamba shule yao wanaosoma haijakidhi vigezo vya kusajiliwa na Baraza la Mtihani wa Taifa. Hivyo basi kila mwanafunzi anatakiwa atafute shule nyingine kwa ajili ya kufanya mtihani wao wa mwisho. Bi mkubwa akawa anawaka kishenzi, yani aamini. Sasa tutafanyaje mwanangu? Na hali yetu unaijua. Mara ghafla Maza House akaingia hapa. Ah, nini kinaendelea hapa? Ah, Mimi akaamua kumpa mkasa mzima unavyokwenda. Maza House akamwambia, usijali kabisa, wewe ni binti ambaye unapenda sana kusoma. Tutalishughulikia hilo mimi na mume wangu. Ah, basi mkimaliza kupika mtaniletea sitting room pale. Maza House akateleza. Haya bana, Mimi akawa ni msichana wa nyumbani tu. Joan akitoka shule anamtupia begi na matusi juu. Yaani ni mateso tu. Joan akiwa ndani, Mimi anamgongea mlango. Akifungua anamtupia maguo na matusi juu. Yaani ni mateso tu mwanzo mwisho. Haya bana, siku kadhaa mbeleni Father House akaitisha kikao. Akawa anailaumu sana shule ya Mimi. Yaani watu wanafunga funga shule tu bila mpangilio wowote. Ah, mwisho akasema yeye na mke wake watalifanyia kazi. Mimi na mama yake wakaaga kisha wakaenda zao kulala. Haya bana, baada ya siku mbili tatu wakiwa wanapata chakula kwa pamoja mezani, mzee akakumbushia swala la Mimi. Akasema kwamba yeye na mke wake wameenda kuongea na uongozi wa shule ya Joan na wamemkubali Mimi kufanya mtihani wake wa mwisho. Hamjaona shule nyingine mpaka mumlete shuleni kwangu? Kwa nini shuleni kwangu? Mzee akasema kwa sasa hamna namna nyingine yoyote, na Bemis na mimi ni kama familia tu. Akasimama kwa hasira akampiga kikumbo Mimi na akaondoka. Meza nzima ikabaki na bumboazi tu. Haya bana, Mazausa akamwomba Mimi ampakulie chakula Joan na kisha ampelekee chumbani kwake, na Mimi akabeba msosi mpaka eneo la tukio. Alipofika akagonga mlango. Joan, nimekuletea msosi wako. Ila Joan alipotoka akaanza kutupa maneno. Yaani wewe kama unakuja shuleni kwetu, ukifika fanya kama unijui. Sawa, siwezi kutembea na watoto maskini. Aya, toka hapa. Na Mimi akabaki anatia huruma tu. Haya bana, mara punde Joan akaenda zake jikoni. Akawa analia tu na kujilaumu kwa nini amekuwa mtu wa kashfa na matusi tu ndani ya hii nyumba. Haya, muda si punde bi mkubwa wake katokea. Wewe ulikuwa unalia? Ghafla bi mkubwa naye akaanza kulia na kumwambia mwanaye kwamba asijali, ipo siku Mungu ataona tu. Basi hapo jikoni kukawa ni vilio tu. Haya bana, siku kapinduka Na Mimi akaingia mjini shule. Yaani alipofika akawa anashangaa tu kwa kuwa hii shule ilikuwa kubwa sana, afu watu wako bize, kila mtu yuko bize na mambo yake. Yaani kidogo tu agongwe na gari. Mwalimu akiwa anamtambulisha Mimi, Joan anampiga jicho tu kama mjui. Haya bana, Mimi akapata nafasi. Na hapo pembeni yake akapata jirani. Huyu dada anaitwa Lade. Basi kuanzia hapo wakawa mashosti, kutembea wote na nini. Lakini Joan hakuacha kumkalia kooni Mimi hata huku shuleni. Na akawa ananyanyasa wote, yeye na Lade. Alikuwa anamuita Lade mdada mwenye kovu lake mjini. Haya bana, kesho yake lecture anapiga pindi. Mara ghafla akauliza swali. Mimi kanyosha mkono. Yaani darasa zima linamshangaa. Baada ya lecture kuondoka, kila mtu akawa anamshangaa Mimi. Eh bana, Mimi akaamua aulize, Lade, kwani nimekosea nini? Lade akamwambia, ni vile umempindua Alex, kwa maana yeye ndo mtu pekee ambaye anajibu maswali darasani. Wakiwa nyumbani, John anamfuata Mimi jikoni na kuanza kumwambia, naona sasa hivi una marafiki wapya. Ah, ndio, Lade ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo inamaanisha mimi sio mtu mzuri? Anamwagia juisi usoni. Eh bana, ni mateso tu. Hapo hapo Mazausi anaingia. Na John anaanza kujitetea kama vile kufanya makusudi. Na Mimi naye anamtetea, ndio hakufanya makusudi. Yaani ni mateso tu mwandani. Haya bana, huku mjini shule wanaojibu maswali ni wawili tu, yaani Alex na Mimi. Wengine wote ni makofi tu. Na pia kutokana na kusoma kwingi, Alex na Mimi wakawa na ukaribu sana. Haya bana, mida baadaye lecture akatoa kazi. Na hiyo project ilikuwa inataka wanafunzi wakae in pairs, yani wakae wawili wawili. Haya bwana, John alivyosikia hivyo chapu mpaka kwa Alex. Alex, tunaweza tukawa partner? Ah, hapana, mimi tayari nina partner. Alex akasimama akaenda mpaka kwa Mimi. Yaani John alivyoona hilo tukio akaondoka mule darasani kwa hasira. Haya bana, huku tena akakutana chooni. Yaani John alivyomuona Mimi akamweka kwanza kofi. Wewe, naomba ukae mbali na Alex. Yaani Alex ni wangu peke yangu. Na nikuone tena na Alex. Umenielewa wewe? Yampishe huko. Haya bana, muda si punde Mimi akarudi zake class. Na Alex alivyomuona akajua tu kama huyo yuko sawa. Akamfuata ili kujua tatizo ni nini, lakini Mimi akawa anamkataa tu. Mwisho kabisa akaamua achague memba mpya wa project yake, na huyo akamchagua shoga yake Lade. Na huku muda wa kuondoka Alex hakuacha kumfuata Mimi, lakini Mimi hakuacha kumtolea nje. Haya bana, mida baadaye Alex aona mfuate Mimi maktaba. Alipofika akaanza kumkomalia kama kawaida, lakini safari hii Mimi hakuchomoa, akakubali kwamba watasoma wote. Bana, punde si punde John akatokea na akaona lile pose, akaamua kuwapiga picha kabisa. E bana, atakuwa ameandaa nini huyu? Na muda si punde tunamuona John akimkatia kibunda mlinzi. Mungu wangu, atakuwa amepanga nini hawa? Haya bana, mida baadaye huku shwani watu wamepagawa tu. Yaani Mimi mpaka muda huu hajioni nyumbani, watu hawajui wafanya nini. Muda si punde mara akaanza kusikika Joan akisema kwamba nyie mtakuwa mnajitesa bure tu. Mimi muda huu atakuwa yupo na boyfriend wake wana enjoy tu. Boyfriend? Boyfriend? Yaani kila mtu aamini tu. Ndiyo boyfriend. Yaani huu muda wote uko na wanaume wembamba, weusi, wanene, wafupi, yaani kila shepu. Watu wote bombowazi tu. Mama akapinga hiyo point. Hapana, mwanangu namjua vizuri. Mwanangu nimemlea katika misingi mizuri. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Haya basi, kama mimi hamniamini, mnaweza mkaangalia hizi picha na mkajua kama nasema ukweli ama uongo. Sasa kutokana na lile pozi, yaani hapa wazee wote wakabaki wakiamini tu. Joan akaanza kumuonesha mmoja baada ya mmoja. Yaani wazee wote ni mishangao tu. Haya, muda si mrefu anaonekana Mimi, na anapoingia tu mama yake anampa kumbato moja kubwa sana. Mama yake Joan Mazausi anashangaa tu, huku mzee akifoka sana. Baada ya mzee kumwaga mapovu akasimama kisha akaondoka. Mazausi naye akamwaga mapovu yake kisha naye akateleza, na Joan akamfuata kwa nyuma. Lakini mama yake Mimi yeye akabaki kimwamini mwanae na akiwa anampa comfort ama kumliwaza. Haya bana, hapa napata nafasi ya kuelewa mkasa mzima ulivyokuwa. Kumbe Joan alimlipa mlinzi ili aweze kuwafungia kina Mimi maktaba ili achelewe kurudi nyumbani. Bi mkubwa anavyojua huu mkasa ulivyokuwa, anabaki kuumia, na Mimi anaweza kumuuliza bi mkubwa, hivi kwa nini nilivyokuwa naelezea wakawa hawataki kabisa kuniamini? Bi mkubwa akampa mkasa mzima ulivyokuwa unaendelea hapo nyumbani. Na bi mkubwa akaanza kuumia sana kwa kumfanya mwanae apitie maisha magumu kiasi hiki. Na huku upande wa pili tunaonyeshwa Joan akiwa na furaha sana kwa mpango wake kwenda vizuri na akiwa anasuka mpango mwingine wa kumfukuzisha shule kabisa. Haya bana, kama kawaida huku mjini shule leo ni Valentine Day. Yaani kila mtu anampa zawadi mwenza wake tu hapa. Haya bwana, muda si punde Alex akaingia. Yaani ile Joan anamuona Alex tu, chapo kafuata ili ampe zawadi. Alex, hii ni zawadi ya Valentine, naomba upokee kwa moyo wako wote. Lakini Alex yeye akashukuru tu. Kisha akamwambia Mimi zawadi zangu zote nimemwandalia Mimi. Kisha akaenda kumpa Mimi. Lakini kila mtu kwanza akawa anashangaa. Afu Mimi akamwambia hapana, sidhani kama ninaweza nikapokea zawadi zako. Kisha Mimi yeye akaondoka. Alex akabaki anashangaa tu. Joan kuona vile kwa hasira akaweka zawadi juu ya meza Na Alex naye akaona isiwe kesi, akachukua zawadi zote akaziweka pale ili Mimi akija azikute hapo. Na huku chooni Joan akawa analalamika sana, yaani namchukia sana Mimi, simpendi, natamani hata afe, yaani afe tu. Yaani Joan akawa na hasira kinoma. Mida fulani Mimi anashuka ngazi, ile Joan anamuona, yaani anamsukuma tu, mateso tu. Na muda si punde Alex anatokea hapo, anamsaidia haraka haraka ili aweze kumwaisha kwa nesi wa shule. Haya, baada ya kutoka kwa nesi, Alex anaendelea kukaa naye, kumpa kampani na vitu kama hivyo. Haya bana, Mimi kesho ikiwa naelekea shule, akawa anaongea na shoga yake Lade. Mara ghafla kuna gari ikapita mbele yake. He, ni makaka jambazi. Salade akawa anasikia kwa mbali tu. Washikaji wakamzimisha Mimi, kisha wakamtia kwenye buti. Alafu wao mdogo mdogo wakaanza kuteleza. Huku Lade akabaki, halo halo, mara simu ikakata. Huku naye Alex aelewe kutwa nzima amuone Mimi skuli. Huku upande wa pili ushuani watu wamepagawa tu. Yaani mzee leo amewaka kinoma, anatoa mapovu tu. Mwisho kabisa akasema kwamba Mimi akirudi itabidi mwame humu ndani. Bi mkubwa amini. Yaani ni vilio tu. Huku Joan anafurahia kwa kuwa mpango wake ulifanya kazi. Haya bwana, bi mkubwa akaendelea kuomba misamaha, lakini usiku huo alipagawa sana, akaamua kutoka usiku wa manane kwenda kumtafuta binti yake mwenyewe. Alipofika nje akaendelea kupiga simu, lakini Mimi akawa okoti. Haya bwana, Lade akaamua aende kuripoti kwa mwalimu mkuu tukio la uwezekano wa Mimi kutekwa. Mwalimu mkuu akashangaa hapa, ikabidi wazazi wote waitwe. Sasa Lade akaamua arudie maelezo yote kama alivyomuelezea mwalimu mkuu hapa. Beni sieni kilio tu. Haya bana, muda si punde mpelelezi akaingia hapa na mwalimu mkuu akawa anamtambulisha kwa wote hapa, kisha yeye akaenda kwa wanafunzi wengine ili kuripoti tukio lote la Mimi lilivyokuwa, na kama kuna yote atakuwa na taarifa asisite kuwasilisha kwa mpelelezi. Haya bana, Beni huku nje yeye analia tu. Mara Alex akatokea hapo akamwambia, mama usijali, tutampata tu. Haya, mimi naitwa Alex, ni rafiki yake na pia ni mwanafunzi mwenzake. Haya bana, huku Lade akaona sio kinyonge, akaenda kumfuata Joan, lakini Joan anajitoa akili tu. Mwisho kabisa akaona msukume Lade chini. Huyo Alex unampenda wala hakupendi wewe na anampenda mimi. Joan akamlamba kofi, kivumbi tu kikaanza hapo. Kivumbi kikaendelea mpaka watu kumtoa Joan. Haya bana, kesi huku ikafika kwa mwalimu mkuu, mpelelezi akaanza kuuliza, haya natakiwa mnipe simu zenu, ila Joan akakataa. Mara ghafla simu ya Joan ikaanza kuita. Mpelelezi akamwambia naomba upokee hiyo simu. Joan akakataa. Mwisho akampola hiyo simu. Kisha akaweka loudspeaker, wakaanza wote kwa pamoja kuisikiliza. Bana wewe dada, hem tupe chetu kwanza, tumwachie huyu msichana. Du, kumbe alikuwa ni makaka jambazi bwana. Kila mtu bumbowazi. Joan kaumbuka hapa na kuomba uongee kila kitu haraka sana. Akaanza kuomba misamaha mingi tu hapa, huku analia. Oh, nilikuwa namuonea wivu sijui nini na nini. Taarifa nazo zikasambaa, ikabidi wazazi waitwe hapa. Joan naye akawa analialia ujinga hapa. Eti wewe mlikuwa mnampenda sana mimi, mnamsifia muda wote, nikawa nasikia wivu tu. Ehe, kivumbi leo. Huku upande wa pili majambazi njaa nao wakamatwa. Kisha Alex akambeba Mimi akamtoa kwenye chumba cha mateso, na mpelelezi akarudi shule akampiga pingu Joan. Joan analia tu baada ya kumgusa mamake, bi mkubwa akamkataa. Haya bana, Joan anatolewa kupelekwa kituoni. Yaani aibu tu hapa mbele ya wanafunzi wenzake wote, kila mtu anashuhudia kinachoendelea hapa. Huku upande wa pili Alex bado yuko na Mimi hospitali, anaendelea kumpa company hapa bana. Huku ushuani wa kina Alex, bi mkubwa akampa kazi Benis na pia amempa sponsorship Mimi ili aendelee na masomo, na kuanzia leo ameambiwa watakuwa wanakaa wote hapo nyumbani. Yaani ni furaha tu, wanashukuru sana. Alafu kesho yake wakaenda kwa Masausi wa zamani ili kushukuru kwa kila kitu. Haya bwana, wakumbatiana, vilio vya uchungu tu hapa. Na siku kadhaa mbeleni Mimi akarudi klasi na wanafunzi wenzake wote wanampokea tu kwa furaha hapa. Na Alex na Mimi wakaanza kusoma kwa pamoja, kwa kuwa yule ambaye alikuwa anaweka uzio hayupo tena sasa. Haya bana, mpaka mtihani wao wa taifa wakauchapa vibaya sana. Na siku kadhaa mbeleni matokeo yakatoka, na Mimi na Alex wakawa wamepangiwa shule moja. Yaani ni furaha tu hapa, na wote wakiwa wamefaulu vizuri. Na huu ndo unakuwa mwisho wa unyama wetu unaoitwa After School. Na mimi si mwingine ni Teo Pongo kutoka Cheche Online, na hii ni Cheche Online. Usisahau kusubscribe na kutana on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupokea matangazo yetu.